Alikuwa mwenye ukoma. Na Washami walikuwa wametoka vikosi vikosi, wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja yoko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akasema, yule kijana nchi ya Israeli asema hivi na hivi. Mfalme wa Shamu akasema, haya basi, mimi nitampelekea mfalme wa Israeli waraka. Basi akaenda zake akachukua mikononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10. Akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule kusema, waraka huu utakapokuwasilia, tazama, nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako ili upate kumponya ukoma wake. Ikawa mfalme wa Israeli alipousoma waraka, alirarua mavazi yake akisema, je, mimi ni Mungu niue na kuhuisha, hata mtu huyu akanipelekea mtu animponye ukoma wake? Fahamuni basi na kusihini, mwone ya kuwa mtu huyu anataka kugombana nami. Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyararua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenyewe poma. Je, Abana na Farpari, mito ya Dameski, si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Watumishi wake wakamkaribia, wakamwambia wakasema, baba yangu, kama yule na usingalilitenda? Je, si zaidi basi akikuambia jioshe uwe safi? Ndipo akashuka akajichovya mara 7 katika Yordani, sawa sawa na neno lake yule mtu wa Mungu. Nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Akamrudia yule mtu wa Mungu, yeye na mafuatano yake yote. Akaja akasimama mbele yake, akasema, sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mwote ila katika Israeli. Basi nakuomba upokee baraka kwa mtumwa wako. Lakini akasema, kama Bwana aishivyo, ambaye nimesimama mbele yake, sipokei kitu. Akamshurutisha apokee, lakini akakataa. Naamani akasema, kama sivyo, lakini mtumwa wako na apewe mzigo wa udongo wa bagala wawili, kwa maana mtumwa wako hatatoa tena sadaka ya kuteketezwa wala dhabihu kwa miungu mingine ila kwa Bwana. Jambo hili Bwana amwachilie mtumwa wako. Bwana wangu akiingia nyumbani mwa Rimoni ili aabudu humo, naye akitegemea mkononi mwangu, nami nikijiinama nyumbani mwa Rimoni, hapo ninapojiinama nyumbani mwa Rimoni, Bwana amwachilie mtumwa wako jambo hili. Akamwambia, enenda kwa amani. Basi akamwondokea mbali mbali kidogo.
Hapa tuna habari ya watu watatu ambao nataka kusema zaidi juu yao. Kweli kuna watu wengine pia, lakini nataka kukaza zaidi huyu Naamani jemadari, nabii Elisha na binti mjakazi ambaye hatujui jina lake. Kwa hiyo tungeweza kusema ni binti bila jina. Nadhani alikuwa na jina ila mwandishi hakuandika. Ndio tunasoma habari ya mke wa Naamani na mfalme wa Shamu na mfalme wa Israeli. Tutataja kidogo juu yao, lakini tutazame hawa watatu. Kwanza, jemadari, jina lake Naamani. Mtu huyu alikuwa mtu wa namna gani? Biblia inasema alikuwa mtu mkubwa. Sio kusema alikuwa mrefu au mnene na kadhalika, bali machoni pa mfalme wake, machoni pa waraia alikuwa mtu mkuu, mtu mkubwa. Pengine alikuwa mrefu, pengine alikuwa mnene, hatujui, au asingaliweza kufaulu katika mambo ya vita. Alikuwa mtu wa kuheshimiwa. Mstari wa kwanza inasema ya kwamba ni mwenye wa kuheshimiwa kwa sababu ya uhodari wake, kwa sababu ya uwezo wa kushinda katika vita, aliheshimiwa. Mara nyingi waraia wa nchi wanawaheshimu wale walioshinda vizuri vitani. Tuna mfano mzuri hapa Marekani. Sisi tulipopokea uhuru wetu mwaka 1776, baada ya hapo tulipochagua rais wa kwanza alikuwa nani? Jemadari. Na tumekuwa na rais 46 tangu siku zile. 12 wao walikuwa jemadari. Tena 31 kati ya hao 46 walikuwa wanajeshi, ingawa 19 hawakufikia hatua ya jemadari. Kwa hiyo jemadari ni mtu wa kuheshimiwa.
Mm.
Tunasoma pia ya kwamba Naamani alikuwa mtu hodari. Mtu akijiunga na jeshi akiwa anaogopa hatafaulu katika kazi yake ya mwanajeshi.
Mm.
Naamani alikuwa mtu hodari, bila hofu, akawa mshindi.
Mm.
Lakini tunasoma pia ya kwamba alikuwa na ukoma.
Mm.
Ukoma ni ugonjwa wa aina fulani, mara nyingi ngozi inaweza ikageuka rangi. Mimi nilifanya kazi kwa kiwanja cha ukoma pale Tanzania miaka 3, na kama mtu alikuja ana ukoma, kama alikuwa kijana au msichana, ilikuwa pengine rangi ya ngozi yake ilikuwa nyeupe zaidi, sio nyeupe, lakini haikuwa nyeusi kama kawaida, ilikuwa tofauti, rangi ilikuwa tofauti tu. Mara nyingi ikiwa mtu hakutibiwa kwa muda mrefu, pengine aanze kupoteza vidole vyake, hakuweza kusikia kama anagusa jambo joto.
Mm.
Mtu mmoja aliingia kwenye kiwanja siku moja, mguu wake ulikuwa umechomwa kabisa, kumbe alikuwa ameketi na kadhalika.
Mm.
Sasa huyu jemadari akiwa na ukoma atawezaje kuendelea katika kazi yake? Mara nyingi wenye ukoma walidharauliwa na kutengwa, jinsi nilivyosema. Well, tunasoma ya kwamba mfalme wa Shamu aliposikia neno la binti, alimwandikia mfalme wa Israeli amwombe yeye amponye. Swali, binti alisema aende kwa mfalme? Hapana, alisema aende kwa nabii. Kwa nini mfalme wa Shamu alimwandikia mfalme wa Israeli? Katika desturi za nchi zile, mara nyingi mfalme ambaye alishika madaraka ya serikali pia alishika madaraka ya dini, akahesabiwa kuwa pengine kuhani au nabii kadhalika.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo Mfalme wa Shamu aliposikia kwamba kuna mtu ambaye anaweza akamponya, akafikiri bila shaka ni mfalme wa Israeli. Ndio sababu alimwandikia mfalme. Tunasoma ya kwamba mfalme wa Israeli aliposoma barua hiyo akararua nguo zake. Katika desturi za siku zile, ukipata habari mbaya, ukipata pengine kuna jambo fulani, au tuseme mmoja wapo wa familia yako amefariki, inawezekana mtu akararua katika kulia majonzi na kadhalika. Ikiwa kuna hatari kubwa inakuja, inawezekana watu watararua mavazi yake. Ndio sababu mfalme akafanya hivi. Akafanya hivi kwa sababu anaona ya kuwa mfalme wa Shamu anataka kupigana naye. Anasema anataka kugombana nami.
Good.
Tunasoma pia ya kwamba Naamani alipokwenda kwa mfalme wa Israeli alikwenda na mali nyingi. Sasa mali hii tunaweza kusema ni kweli ilikuwa nyingi. Tunasoma kwamba aliondoka ana talanta 10 za fedha. Talanta ni nini? Talanta ni ratli 75 kwa wastani, ilikuwa ratli 75. Sasa ikiwa alikuwa na talanta 10 za fedha, mimi niliyotazama thamani ya fedha juzi tu, kumbe talanta 10 za fedha ingekuwa dollars 82,000, 32,607.
Mm.
Niwe fedha tu. Sasa vipande vya dhahabu 6,000. Pengine alikuwa na magari kubeba haya yote, sijui alikwenda, lakini thamani ya dhahabu siku hizi ni juu. Thamani hiyo siku hizi ingekuwa 2,879,280 dola. Ilikuwa thamani kweli kweli. Alitaka kutoa zawadi kubwa kwa yule ambaye atakayemponya. Well, tutazame mtu mwingine, Nabii Elisha. Yeye ni mtu wa namna gani? Na tunasoma kwamba ni nabii. Ni yeye ambaye alimfuata Eliya. Nadhani ulisema kuhusu Eliya kidogo.
Mm.
Na huyu ndiye aliyemfuata Eliya. Kumbuka Eliya alipokaribia mwisho wa maisha yake, Mungu alimwambia Eliya, nenda ukamchague Elisha kuchukua mahali pako.
Mm.
Siku ya kuondoka kwake Eliya kwenda mbinguni, kumbuka Eliya hakufa kama watu wa kawaida. Kuna watu wawili katika Biblia tunasoma habari hiyo, Enoka na Eliya.
Mm. Mm. Na Elia. Mm.
Sasa Elisha alimuomba Eliya apokee maradufu ya roho ya Eliya, na ndivyo ilivyotokea. Ukihesabu miujiza yote aliyofanya Eliya, alafu kuhesabu miujiza aliyefanya Elisha, miujiza ya Elisha inazidi sana, pengine maradufu au zaidi miujiza ya Eliya.
Mm. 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 Yeah.
Alikuwa mtu wa ajabu. Tunasikia tulisoma ya kwamba alisikia habari za mfalme kurarua mavazi yake. Alipataje kujua jambo hilo? Hatujui kamili, lakini mara nyingi mfalme aliporarua mavazi yake ilikuwa mbele ya watu wengine, na mara moja watu wanatangaza ya kwamba jambo kubwa imemfikia mfalme, amerarua mavazi. Hatujui njia ya Elisha kutambua jambo hili, lakini alituma mjumbe kusema, mbona umefanya hivi? Hii sio halali kwako. Mtume huyu Naamani kwangu.
Naamani akafika mbele yake Elisha, mbele ya nyumba yake. Huyu Eliya kuwa nabii anawasiliana na Mungu, na inawezekana kwamba Mungu alimjulisha ya kwamba mfalme amerarua mavazi yake. Pili, tunaona ya kwamba Elisha hakutafuta heshima, hakutoka nje ya nyumba. Kuna jemadari amefika mbele ya nyumba, wewe kweli utabaki ndani? Jemadari akifika mbele ya nyumba yako, si utakwenda kumkaribisha? Elisha hakufanya hivyo, alituma mtumwa wake na ujumbe, nenda ukafanye hivi na hivi na hivi.
Kumbeba viatu vyake.
Baadaye tunasikia Naamani alipopona na kurudi, anataka kumpa zawadi. Elisha anafanya nini? Anakataa kabisa, hachukui hata shilingi moja au dola moja. Amin. Alikuwa mtu kuto kutafuta ukuu, kuto kutafuta heshima, na alikuwa mtu wa oh, asante sana, nashukuru. Heri ningalikuja na chupa changu. Na huyu Naamani bila shaka, namrudia kidogo hapa, alipofika mbele ya nyumba ya Elisha na mjumbe anapokuja anatoa jambo hili, Naamani anakasirika. Alikuwa na haki ya kukasirika? Mimi nafikiri ndio. Ningekuwa mimi nadhani mimi pia ningalikasirika. Mbona huyu hakutoka? Huyu nabii anajifikiri kuwa nani? Hana adabu? Hawezi kunikaribisha? Mimi ni jemadari. Mimi ni mtu mkubwa katika nchi yangu. Naamani angalisema wacha nimuue, niingie ndani ya nyumba yangu na mkuki yangu au upanga wangu nimuue. Alikuwa anaweza kufanya hivyo, lakini hakufanya. Tunasoma ya kwamba watu wengine ambao hatujui majina yao walimwendea wakasema, poa kidogo, angali kuambia kufanya hivi na hivi jambo kubwa, si ungalifanya. Sasa amekuambia uende ujichovye katika mto wa Yordani, si uende ufanye, uone kama itatendeka hivyo, kama utapata kama utapona. Basi Naamani akakubali, akaenda akajichovya mara saba. Wengine wamesema pengine alijichovya mara moja, akatazama, hakuna tofauti, akafanya mara pili, tatu, nne, tano, sita, lakini alipotoka mara ya saba, kumbe ngozi yake imekuwa kama ya mtoto mchanga.
Amen. Amen.
Aliponywa, alipata kupona.
Amen.